La Umeme Tanzania TANESCO huzalisha, husafirisha, huuza na kusambaza umeme nchini kote. Uzalishaji umeme hutumia maji, mafuta na gesi. Lengo kuu ni kusambaza umeme nchi nzima. TANESCO, TANESCO, tunayangaza maisha yako, tunayangaza maisha yako.
Shirika la umeme nchini Tanzania TANESCO linafanya maboresho makubwa katika miundombinu yake pamoja na kuanzisha miradi mipya ili kuhakikisha kuwa kila mteja anapata huduma bora ya umeme. Miradi inayotekelezwa na TANESCO ni pamoja na ile inayoboresha vituo vya usambazaji wa umeme ili kuwapatia wateja wote umeme wa kutosha. Mojawapo ya vituo vya usambazaji umeme vinavyoboreshwa ni cha City Center kilichopo katikati ya jiji la Dar es Salaam, kwani jiji la Dar es Salaam hivi sasa limekuwa na mabadiliko makubwa kutokana na ujenzi wa majengo mengi na marefu, na hivyo nishati ya umeme kuhitajika kwa wingi zaidi.
Miongoni mwa hatua ambazo TANESCO ilichukua ni kutafuta kiwanja katikati ya jiji ili tuweze kuweka kituo kipya kikubwa cha kupoza umeme. Sasa hapa tulipo ni eneo ambalo lilikuwa linamilikiwa na shirika la Umoja wa Mataifa la watoto linalohudumia watoto UNICEF. Haya yalikuwa ni majengo ya UNICEF, lakini tulipopata habari kwamba UNICEF wanaliuza eneo hili, na wakati huo tukiwa tumepata tatizo la kupata kiwanja katikati ya mji kwa ajili ya kujenga kituo hiki, basi tulikinunua kiwanja hiki, tulinunua eneo lote hili na majengo yake. Lakini nia yetu sio kuwa na majengo. Nia yetu ni kujenga hapa kituo kikubwa, kituo cha kisasa cha umeme katikati ya jiji.
Mradi wa uboreshaji kituo cha kusambaza umeme City Center unahusisha kuongeza transformer na umeme utakaosambazwa.
Hizi mbili ni transformer mpya kabisa ambazo tumezifunga kwenye kituo hiki cha City Center kwa ajili ya kuongeza kiwango cha umeme tunaosambaza, lakini pia kuboresha. Kwanza tutaleta laini kubwa ya kilovolt 132 itakuja hapa, halafu tutaishusha kutoka 132 mpaka kilovolt 33 na kuweka transformer mbili, kila moja ya MVA 50. Kwa jumla tutakuwa na uwezo wa MVA 100 katikati ya mji. Halafu tutazishusha tena zile MVA kilovolt 33 mpaka kilovolt 11 na kuongeza transformer. Tayari hapa tuna mbili, tutaongeza nyingine mbili. Kwa hiyo kituo chote sasa kitakapokuwa kimekamilika chote kitakuwa na transformer kubwa za MVA 100 na transformer hizi za kati za MVA 60. Kwa hiyo umeme utakao kuwepo mjini ni mwingi wa kutosha. Itakuja underground cable kutoka kituo cha Ilala karibu na breweries pale, itakuja chini kwa chini mpaka itakuja hapa. Halafu itatoka cable nyingine kutoka kituo cha Makumbusho, na yenyewe itakuja underground chini ya ardhi mpaka hapa. Halafu hapa kitajengwa hicho kituo kikubwa. Sasa kituo kitakachojengwa hapa kitakuwa kina uwezo wa kupatia supply, yani kitalishwa na umeme kutoka kule Ilala au kutoka Makumbusho. Uzuri wa njia hiyo ni kwamba ikitokea upande wa Makumbusho una tatizo, bado katikati ya mji itapata umeme kutokea Makumbusho. Ikiwa Makumbusho kuna tatizo, itapatia umeme kutoka Ilala. Kwa hiyo hiyo ni namna ya kisasa kabisa ya kuhakikisha kwamba umeme unapatikana. Na sio hivyo tu, kutokea hapa sasa patatoka cable ambazo zitapita chini ya ardhi na kuunganisha vituo vingine vyote ambavyo viko katikati ya mji. Kebo moja itatoka hapa itaenda kituo cha Sokoine, kebo nyingine itatokea Sokoine itaunganisha na kituo cha railway karibu na stesheni. Kebo nyingine itatoka pale railway itaunganisha na kituo cha Kariakoo pale Mnazi Mmoja, na kebo nyingine itatoka Mnazi Mmoja itarudi Ilala. Kwa hiyo sasa tutakuwa na mfumo ambao umekamilika, kila kituo kimeungwa na kituo kingine. Na uzuri wa mfumo wa namna hiyo ni kwamba tatizo linapotokea sehemu moja una uwezo wa kupata umeme kutokea upande wa pili. Sasa uzuri wa miradi hii mikubwa tunayoitekeleza sasa hivi ni kwamba tutaanza kuwa na ring circuit kwenye transmission level na ring circuit kwenye distribution level. Vile vituo vyetu vipya vitano nilivyovielezea vitakuwa na ring circuit, kwa sababu sasa tutakuwa na kituo cha Ubungo. Umeme utakuwa unatokea kituo cha Ubungo unakwenda kwenye kituo kipya cha Kurasini. Unatoka kituo kipya cha Kurasini unakwenda kituo kipya cha Mbagala. Line hiyo hiyo inatoka kituo cha Mbagala inakwenda kituo kile cha Gongo la Mboto. Halafu nyingine inatoka Gongo la Mboto inaunganisha na kituo cha Kipawa ambacho tayari kimeungwa na Ubungo. Halafu baadaye kutakuwa na line inatoka Kinyerezi inaunganisha kituo cha Kipawa na line nyingine ya Kinyerezi inaunganisha kituo cha Gongo la Mboto. Kwa hiyo utaona tayari vituo hivi vikubwa vyote vimeunganishwa kwa ring circuit. Tatizo likitokea upande mmoja, mnapeleka umeme kutokea upande mwingine. Sasa hivi tuna kituo cha Ubungo kimeungwa na Tegeta. Baadaye tunafikiria kituo cha Tegeta kiweze kuungwa na Makumbusho. Kwa hiyo tayari tutakuwa na mtandao mzima wa vituo vyote vya grid substations za Dar es Salaam zikiwa zimeungwa kwenye ring circuit. Kwa hiyo kwenye distribution kama nilivyoeleza, vituo vya hapa mjini na vyenyewe tunaviunganisha vyote. Hiyo itaondoa sana matatizo. Sasa hivi line zetu nyingi ni radio. Radio line manake kituo kiko hapa, line inatoka hapa inaenda kwa mteja. Hata likitokea tatizo huna upande mwingine wa kuweza kupeleka supply.
Katika kituo cha usambazaji umeme City Center kutawekwa mfumo wa kisasa wa udhibiti usambazaji umeme.
Mradi huu wote huu utajumuisha pia ujenzi wa mfumo wa kisasa wa kudhibiti na kusimamia usambazaji. Sasa mfumo huu ambao kwa kitaalamu tunaita distribution SCADA, utakachokuwa unafanya ni uwezo wa kuniambia umeme umekatika, tatizo liko wapi. Kwa mfumo tulio nao sasa hivi, kama umeme ukikatika, circuit breaker, kwa mfano kukiwa na tatizo kwenye line, circuit breaker itazima umeme, na inazima umeme ili kuwaepusha wananchi na kuepusha mali za watu zisiharibike. Na ndio hapo unaposikia watu wakisema TANESCO amezima umeme. Mara nyingi inakuwa sio TANESCO amezima umeme, ila mfumo wenyewe umetengenezwa kiasi kwamba ukiona kuna fault, kuna tatizo kwenye line, unajizima wenyewe. Sasa circuit breaker inapokuwa imezima umeme, hatuwezi kurudisha ule umeme mpaka tujue tatizo liko wapi. Sasa hapo kwa utaratibu wa sasa hivi inabidi mafundi waende kwenye line waanze kutafuta tatizo liko wapi, na mara nyingi inachukua muda mrefu sana. Na hapa ndio huwa tunapata malalamiko mengi ya wateja kwamba umeme unazimika, TANESCO wanachukua muda mrefu kurudisha. Swala hapa ni kwamba teknolojia yenyewe na mifumo tulionayo ya kizamani haitusaidii kujua tatizo liko wapi. Ni mpaka watu watembee, na wakati mwingine ni usiku, wakati mwingine kuna foleni, wanataka waende eneo lenye tukio kuna foleni, au wakati mwingine kuna mvua. Kwa hiyo inachukua muda mrefu sana. Sasa kwa mfumo huu tunaoujenga hapa unajumuisha usimamizi na udhibiti wa mifumo ya usambazaji. Hiyo system inayoitwa SCADA. Sasa distribution SCADA itakachokuwa inatusaidia ni kujua tatizo limetokea wapi na ni tatizo gani. Kama kwa mfano waya umekatika huko chini, ile system itakwambia kuna earth fault Ambayo imetokea mahali fulani, itakupa GPS coordinates. Kwa hiyo mafundi wetu watakwenda moja kwa moja kwenye eneo la tukio. Haitakuwa utaratibu wa sasa wa kutembea tu kutafuta tatizo limetokea wapi. System hiyo itakuwa ina uwezo wa kuelekeza tatizo liliko, na hivyo itachukua muda mfupi sana kuweza kupata tatizo lilipo na kulirekebisha. Huo ndio mfumo wa kisasa ambao unatumika mahali pengine duniani, mahali ambapo matatizo ya umeme ni machache. Ndivyo wanavyofanya. Kwa hiyo na sisi tunaanza kuelekea huko. Mfumo huo utaweza kudhibiti Dar es Salaam nzima. Tatizo lolote likitokea Dar es Salaam tutaweza kujua liko wapi, na mafundi wetu watakwenda haraka sana kwenye eneo la tukio. Baada ya kukamilisha mfumo huo Dar es Salaam, tutaanza kuusambaza katika mikoa mingine nchi nzima.
Mradi wa uboreshaji na upanuzi wa kituo cha usambazaji umeme cha City Center unajengwa na serikali kwa msaada wa serikali ya Finland. Mradi huu utagharimu jumla ya euro milioni 25 sawa na shilingi za Kitanzania takriban bilioni 60.
Lengo kuu ni kusambaza umeme nchi nzima. TANESCO, TANESCO, tunayangaza maisha yako. Tunayangaza maisha yako.
Tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2013, ujenzi wa kituo cha kusambaza umeme katikati ya jiji la Dar es Salaam ulizinduliwa rasmi na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo na Waziri wa Mambo ya Nje wa Finland Alexander Stubb. Katika hafla ya uzinduzi, Waziri wa Mambo ya Nje wa Finland Alexander Stubb alieleza furaha yake kuona ushirikiano kati ya nchi yake na Tanzania unazidi kuimarika.
It's been wonderful to be here in Tanzania for the past actually 48 hours.
Nimefurahi sana kuwepo Tanzania. Hii ni ziara yangu ya kwanza.
It's my first visit to the country. I had a very positive impression of Tanzania before I came here, and my impression is even more positive when I leave here tonight.
Nilikuwa na matumaini mazuri sana kwa Tanzania kabla sijafika, na ninawahakikishia kuwa matumaini hayo yamekuwa mazuri zaidi ninavyoondoka.
I travel about 120 days out of the year, pretty much all around the world.
Huwa nasafiri kwa karibu siku 120 katika mwaka kwenda nchi mbalimbali duniani.
There are 200 nation states in the world, and I've visited a little bit more than 100.
Kuna nchi 200 duniani na ninatembelea zaidi ya nchi 100.
And you always get a flavor of a country and the peoples of the country.
Nimekutana na watu mbalimbali.
And I don't mean this as a diplomatic nicety, but I have just, everywhere where I've gone, I've faced very happy, nice, kind, and friendly people.
Sisemi hili kidiplomasia, ila ni kweli kila nilipopita hapa Tanzania nimekutana na watu wenye furaha, ukarimu na urafiki mkubwa, na inagusa sana.
And it really means a lot. So the fact that I'm able to be here today to open up or kick off the groundbreaking ceremony is a great privilege.
Najisikia mwenye upendeleo wa hali ya juu kuwepo hapa kwa ajili ya ufunguzi wa utekelezaji wa mradi huu.
It is the biggest single aid project in Tanzania that we have at the moment.
Ni ufadhili pekee wa mradi mkubwa tulionao hapa Tanzania kwa sasa ambao
It's worth about 25 million euros.
unagharimu jumla ya euro milioni 25.
And my take is that aid is extremely good for big infrastructure projects like this.
Msaada ni muhimu kwa miradi mikubwa ya miundombinu kama hii, ila baada ya hapo inabidi kuingia ubia wa kibiashara.
And then the rest of it, in my mind, needs to be handed over to businesses. Finland is a country which comes with very little, actually no political luggage.
Finland ni nchi ambayo haina urasimu wa kisiasa.
We are like you, a very friendly people, a very honest people.
Tupo kama ninyi, watu wenye urafiki na uwazi. Kwa sababu hiyo, naamini tunaelekea ngazi nyingine ya uhusiano wetu.
And in that sense, I firmly believe that we are moving towards the next stage of our relationship, where the focus should be away from basic aid, but more and more towards business.
Hii itakuwa kwamba tunaondoka kwenye msaada na kuingia katika ubia wa kibiashara.
And I think an example of this is also that we have two Finnish companies which are intimately involved in this project in the form of Eltel and Hifab.
Hii inathibitishwa na kampuni mbili za Kifini zinazotekeleza mradi huu ambazo ni Eltel na Hifab.
And a final point I wanted to make, because there's nothing more boring in this world than long ministerial speeches, is to say that I firmly believe in the green economy.
La mwisho ambalo ningependa kusema ni kwamba ninaamini katika uchumi wenye kustawi. Kwa jinsi hii, naona uhusiano wa kibiashara kuwa thabiti.
I think that the future of business is basically green, and any successful society needs to have three pillars.
Mafanikio ya jamii yoyote yanategemea nguzo tatu: miundombinu, uchumi wenye kustawi na elimu, na vyote hivi vinaonekana katika Tanzania ya leo.
One is infrastructure, one is green energy or green economy, and one is education. And I think we're seeing all of those three things in today's Tanzania.
Ni jambo zuri kuwepo hapo.
It's a great privilege to be here.
Nawatakia kila laheri katika ujenzi na mzidi kusonga mbele.
Good luck with the constructions, and keep on going.
Waziri wa Nishati na Madini Mheshimiwa Profesa Sospeter Muhongo alisema mradi wa uboreshaji na upanuzi wa kituo cha usambazaji umeme katikati ya jiji la Dar es Salaam, yani City Center, utamaliza matatizo yote ya umeme yaliyopo katika jiji la Dar es Salaam kwa hivi sasa.
Dar es Salaam is growing very fast.
Jiji la Dar es Salaam linakuwa kwa kasi sana, kwani lina wakazi takriban milioni 5 hivi sasa.
We are now about 5 million people. Demand for electricity around the country is growing at a rate of about 10%.
Mahitaji ya umeme kwa nchi nzima yanaongezeka kwa 10%
Is actually beyond our economic growth, which is around between 6 and 7%.
na yanazidi ukuaji wa uchumi wetu ambao ni kati ya asilimia 6 mpaka 7.
And the support you have given us is actually within our development goals of reducing poverty and embarking on a green economy.
Ushirikiano mliotupatia utasaidia kutimiza malengo yetu ya kupunguza umaskini na kukuza uchumi.
So, sir, what we have said, that is what exactly we are going to do. We have power failures.
Tuna matatizo ya kukatika kwa umeme na matatizo mengine mengi yanayosababishwa na ukosefu wa umeme,
We have untold outages. We have so many frustrations among the citizens because of the supply of power.
japokuwa tunafahamu umeme ndio uchumi.
And the power is economy. The government and the people of the United Republic of Tanzania have resolved that by the year 2025, we should be a middle-income country.
Serikali ya Tanzania imeazimia kuwa ifikapo mwaka 2025 nchi yetu iwe na kipato cha wastani wa kati. Nchi yenye kipato cha kati inahitaji umeme wa kuaminika, uhakika na wa bei nafuu.
Now, a middle-income country needs electricity that is reliable, that is predictable, and the one which is affordable. And this project today is actually taking us to that direction.
Mradi tuliozindua leo ndio utakaowezesha kufikia lengo hilo.
There are a lot of transmission problems within Dar es Salaam and in other parts of the world, of the country.
Kuna matatizo mengi katika njia za usafirishaji umeme katika jiji la Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla.
And this is what this project is about.
Mradi huu utatoa suluhisho kwa matatizo haya.
Even the way of maintenance and repair that our colleagues in TANESCO are actually undertaking, they are actually very archaic, very old way of doing things.
Hivi sasa TANESCO wanatumia njia za zamani sana kufanya marekebisho katika njia ya usafirishaji umeme,
The way that you move with your trucks left and right, trying to trace the fault.
kwani wanazunguka na magari yao kutafuta mahali tatizo lilipo.
And I'm very, very delighted that one of the intentions of this project is to put in a system that will assist us to very quickly monitor where there are electric faults.
Ninafurahi kwamba mradi huu utatupatia uwezo wa kuona mahali matatizo yanapotokea kwa mtindo wa kisasa.
This is also, sir, the first project of its kind to our country.
Mradi huu ni wa kwanza na wa aina yake hapa nchini kwetu.
Once again,
Kwa mara nyingine tunawashukuru sana kwa msaada mliotupatia wa euro milioni 25 ambazo zinakaribia kabisa bilioni 60 za Kitanzania.
we are very grateful for the grant that you have given us to a tune of 25 million euros. That is very, very close to 60 billion Tanzanian shillings. Let me assure you that the money that you are giving us, its value will be evidenced by the performance and by the flow of electricity, which has less frustrations to the people living in Dar es Salaam.
Ninaomba nikuhakikishie kuwa thamani ya fedha mliotupatia itashuhudiwa kwa kuwepo umeme wa uhakika na usiokuwa na usumbufu wa aina yoyote kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam.
I'm very convinced beyond doubt that the two Finnish companies involved in this project, they are going to deliver.
Ninaamini pasipo mashaka yote kuwa kampuni mbili za Kifini zinazohusika na ujenzi wa mradi huu zitatekeleza kama ilivyopangwa, kwani Finland ni moja ya nchi ambazo zinafanya vizuri sana katika teknolojia ya kisasa.
Because Finland is one of the countries that is excellent in modern technologies. Even Nokia is from Finland.
Hata simu za Nokia zinatoka Finland.
Nokia is a small village in Finland.
Nokia ni kitongoji katika nchi ya Finland ambapo paligunduliwa simu ya aina ya Nokia.
It is where they discovered the Nokia cell phone.
Hivyo tunaweza kuamini rafiki zetu kutoka Finland kwamba watakamilisha hili kwa wakati kutokana na uaminifu wao.
So we can trust our friends from Finland that they are going to deliver this on time.
Wakati mradi unaendelea kutekelezwa, TANESCO inawaomba wateja wake wote kuzidisha ushirikiano na uvumilivu ili mradi ukamilike kama ilivyopangwa.
Wakati tunapotekeleza miradi hii kama nilivyoielezea, tunaweza tukawa na rabsha za hapa na pale na zitajitokeza sana, lakini baada ya muda si mrefu tutafika mahali matatizo yaliyokuwa yanatusumbua yatakwisha, maana miradi hii itakuwa imekamilika na itaondoa matatizo yaliyokuwepo.
Kama ambavyo nimekuwa nasisitiza kuwaeleza kwamba swala la mgao halipo, tatizo ni miundombinu yetu iliyochakaa na mingine imechoka kabisa, na tulikuwa hatuitengenezi kwa miaka mingi sana, kati ya 30 na 40. Sasa serikali ya Finland ambao ni rafiki zetu wa karibu sana toka wakati wa uhuru mpaka leo hii, wametupatia msaada, sio mkopo, wametupatia msaada wa euro milioni karibu 25. Hizo ni sawasawa karibu zinakaribia fedha za Tanzania bilioni 60. Hizi ni fedha nyingi sana. Kwa hiyo kwenye hiki kituo cha TANESCO cha Kisutu hapa mradi unaanza, Ambao ni lazima utakuwa umekamilika ndani ya miezi 24 kutoka sasa. Huu mradi utasaidia kwanza kuhakikisha kwamba umeme unaosambazwa jijini Dar es Salaam unakuwa ni wa uhakika zaidi. Itaongeza umeme kuwa mwingi, vile vile itapunguza uzito wa umeme. Maana yake saa zingine umeme katika ni kwamba miundombinu huwa imezidiwa. Watu wanataka umeme wengi, lakini miundombinu haiwezi kusafirisha huo umeme. Sasa huu mradi utaboresha vile vile wingi wa umeme ambao unasambazwa katikati ya jiji hapa. Na kingine cha muhimu sana ambacho ni cha kihistoria ni kwamba nadhani ndugu zangu wa Tanzania mahala mliko mmeona kwamba kama kuna tatizo la umeme umekatika, nguzo imekatika, wezi wamekata nyaya, mmezoea kuona magari ya TANESCO yanazunguka, yanakimbia kushoto kulia, yanaenda kilomita 50, kilomita 100 kutafuta mahala ambapo tatizo limetokea. Sasa huu mradi ni wa kihistoria. Kwa hapa itawekwa stesheni ambayo inaweza ikafuatilia ule mtindo wote wa umeme ambao uko katikati ya jiji hapa. Kwa hiyo kama hitilafu ikitokea, badala ya watu wa TANESCO kukimbia kushoto na kulia, hawa wataona hapa hapa kutoka kwenye hiki kituo ambacho kinaanza kujenga sasa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hii ni mradi wa kipekee na kama tulivyoahidi tunazidi kuboresha miundombinu ili hili tatizo la kukatika katika umeme litokane na sisi kabisa. Na Watanzania niwaeleze kitu kimoja, na hiki lazima mkielewe kwenye dunia ya leo hii. Sisi toka mwaka 1961 tunapewa misaada. Toka uhuru tunapewa misaada. Bado sisi ni maskini. Kwa hiyo kama taifa la watu ambao wameelimika, wanajua sehemu tunayotaka kwenda, ni lazima tuachane na huo mtindo wa misaada. Misaada kweli itakuja, tutapokea, lakini tunakokwenda zaidi ni mambo ya kuwekeza. Fedha ambazo zitaleta miradi mikubwa ni fedha za kuwekeza. Sisi tunatafuta fedha za kuwekeza, hatutafuti fedha za kupewa msaada.
Mtazamaji, ni wazi kuwa umejionea juhudi zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na shirika la umeme nchini TANESCO katika kuhakikisha kuwa unapata huduma bora ya umeme. Mradi huu ni moja tu ya miradi mingi inayoendelea kutekelezwa nchi nzima na shirika lako la umeme nchini TANESCO. Hivyo basi, tunawaomba wananchi kushirikiana na TANESCO katika kulinda miundombinu hii. Usikose kutazama kipindi cha TANESCO na Maendeleo kila Jumanne wakati kama huu. TANESCO, tunayaangaza maisha yako.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO huzalisha,